Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu? Tunawashukuru sana nyote ambao mmekuwa pamoja nasi katika muda huu. Kama vile mnavyoona ma video zetu zinaonesha, wa M23 wanaanza kimbia Kalehe, Kabamba, Katana, wanaanza kutoka, hakuna hata umoja kule. Askari wa M23 banakimbia frappe ya bazalendo, banasema banataka kuyafanyia, yani kukia kufungia ceinture yabo hapa Kavumu. Yani wanakimbia frappe ya wazalendo. Muone tu nyi peke gisi biko banakimbia, banakimbiza na vitu vyabo, yani banapata frappe moya ya nguvu sana. Sasa wanakimbia, wanasema inafaa bakuye bafanyie défense yabo hapa Kavumu. Donc unaona kama mambo iko matata. Wandugu wapendwa, acha nikwambie kama kilichokuwa na mwanzo kinakuwa na mwisho. Maana hivi ba M23 bote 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 banakuwa Kavumu. Sai Kavumu kuna yala basoda ba mingi sana baki M23. Donc banapigwa kiasi kikubwa, wanaoneshwa kabisa, wanapigwa kabisa kule mpaka na nyoka za mutumbu zinaitika. Nilimwambia kama mambo iko matata. Acha kwanza tuwasalimie bwana. Habari yenu, mulishinda je? Pasaka njema leo. Leo ni tariki 20 mwezi wa 4 mwaka 2025. Ni mimi wenu Kolomboka mbele ya mikrofone ya Holly Officiel. Holly Officiel. Ewani. Ha. Nyuma ya kupigwa wanakimbia. Nyuma ya kupigwa tulisema, balisema kaseme oh, abajamaa bakimbiake bana resistaka. Leo bo peke wanasema no. Bwana tunakimbia, tunakosa marabi ya kufanya. Banasema kama bazalendo biko na nguvu babakutane sasa Kavumu njo wapiganie sasa. Me kule Katana, Kabamba, kule kote abiko tena. Basoda banarudia nyuma. Na ukiona soda narudia nyuma, uye kama moto inawaka. Balienda na kamata ba jeune différent usudi babasaidie bitu vya kubeba. Donc balichoka sana. Unaona kama waza waza batoto ya mama biko banafanya kazi. Biko banafanya kazi. Biko banafanya kazi. Donc nikwambie tu kama watoto wa mama wanafanya kazi kabisa huku ngambo za Katana, Kabamba, Kalehe kabisa. Hakuna mzaa. Na hivi entourage yote wa population wanalala mikono ya wazalendo kule kote kabisa, waza waza. Na à partir de demain ou après demain waskari wa jeshi ya FARDC itashuka pale na mambo itakuwa mzuri sana. Na Kavumu njo kwenye kuna maki njo kwenye banabakilia sasa. Selon source yetu anatuambia kama ni vitu vyenye visikilikane, baliona tu basoda ba mingi sana banarudia nyuma na vitu vyabo na mchoko make moya ya nguvu sana. Uliweza kupiga pieti kutoka Katana unaingia Kabamba mpaka Kavumu. We ujiulize tu ile trajet yenye iko pale haiko ya muzaa, haiko trajet ya blague. Iko sababu unaweza toka Bukavu unafika Kamituga na migulu pour 2 jours wala une seule jour. Unaona kama ni kutembea ile kama jeshi. Wamechoka, wanapata cha mtima kuni. Tuliwaambia kama aba habana nguvu. Nguvu yabo ni kupana franga, nguvu yabo ni trahison. Sasa banatumika na bale bakongomani benye banatrairaka. Njo unaona banapata fasi. Juu il faut bapate fasi ya kujinfiltrer. Sasa hakuna mafasi ya kujinfiltrer. Mu Sud Kivu hakuna mwenye iko na bapatia nyumba ya kuingia ndani.
Ndio maana unaona hapa binakuwa nguvu sana tena, basikiane lugha na batoto benye balikamatiwa ba kikongomani ambao waliingizwa, na wewe unasikia kama abayue kwanza ile mafasi. Pili, abayapiganaka hiyo sababu bakukamate sai banakufundisha bunduki sai na banakwambia ndio upigane, utaiwa nini? Utaweza nini? Il faut kukuwa soda mwenye unamaliza wakati ya mrefu unapigana, unakuwa na matechnique na tactique mweye, puisque soda moya mwenye na formation anaweza jidéfendre mu niveau moya ya yulu sana. Ni ile wandugu wapendwa kabisa, tunashukuru sana, tunashukuru kabisa na tunasema kabisa Mungu aendelee kubariki waza waza batoto ya mama. Prière yetu yenye tuko tunabaombea iko inafanya kazi. Ile maombi ndogo tu yenye uko naomba kwa ajili ya watoto wetu wenye uko kumapambano iko inafanya kazi. Et c'est pourquoi tunataka kuwaambia tu kama kila kitu yote iko na wakati yake. Kila kitu iko na wakati yake. Naona kuna watu wanaanza kutuita, wangoje kwanza kidogo, tutawapokea tu. Okay, unasikia? Yaani kila kitu yote iko na wakati yake. Kila kitu iko na wakati yake. Na vita ni nini? Vita ni sababu fulani. Hawa hawana sababu, hawana hata sababu ya kusema wapigane na Kongo. Wanapigana wako na kufia nini? Wanapigania nini? Wanakufia nini? Ile unaweza jiuliza na unakosa. Unajiuliza hawa soda wote biko enda pigania nini? Juu bafanye nini? Unakutana bale ba lion bale benye biko yulu benye biko binjo biko na kula benza batoto aba abakule. Soda apate chakula, soda apate salaire, soda ana ta isipokuwa tu kuambia mwende. Naone kama ba Willy Ngoma ba Bertrand Bisimwa biko banawisha batoto ya batu kubure. Ile ni kuuisha batoto ya batu kwa bure. Unaona biko banapigania bure, habana sababu, habana sababu. Donc habana kenye kinatuma biko wanapigana. Ni vita yenye haina objectif, biko wanapigana vita yenye haina objectif. Mbo niambie objectif yao ni nini? Wewe niandike tu objectif pale, aseme objectif ya hii vita ni hii, isipokuwa kuiba mali ya Kongo kuituma kuinchi nyaiko yabo, isipokuwa kusema seme no biko nasema banasema Kinyarwanda ile bone Bulaya Donald Trump iko nafukuza ba Afrika. Bone ba Afrika basema sasa tupige Amerika juu biko banatufukuza. Inchi yote iko na gisi na kuwaka. Kama shie tunasema no, hatutaki ba étranger kwetu. Zambisi balifungaka bakongomani na ba Angolais. Musiku ze zilipita hapa mbele, amkuonaka Angola biko banaua badada banabapiga masasi mbarabara, ba bakongomani biko nasema mutuhurumie, banabapiga masasi juu ya nini? Manque ya passe ya visa, aliingia panya banampiga masasi mbele ya watu na banatia na kamera. Boneshi atu yasemaka tupige sasa Angola juu banafanyaka hivi na hivi. Bo atu ya Afrika yasemaka hivi banafukuza ba Afrika mu Amerike, sasa tupige sasa Amerike juu balifukuza ba Afrika. Meshie Congo tunasema no, les étrangers mwende kwanza kwenu, comme ça tutengeneze structure yetu mzuri na shie tufanye. Oh, bale haiko ba étranger bani ba Kongo, wewe ndio uliwapatia bukongomani. Nani mwaliwaambia kama kukuwa na carte ndio kukuwa Kongole?
Si mko nasoma constitution mzuri, comme ça mtayua être congolais c'est quoi. Weye unaweza toka tu hapa luzima luzima unaenda kwa ministre Rwanda, ne? Uko hata chef de quartier Rwanda vinawezekana. Meshi munapenda mukuwe ba chef de quartier, mukuwe ba bourgmestre. Leo una huyu Bahati si Mnyarwanda, na mwenye iko pale kama ni nani, bote si Banyarwanda. Okay, ile yote ampendi tuseme kweli, mais la vérité blesse, mais c'est la vérité. Inafaa tunakuwa tunabambia ukweli, usifichike kweli yenye unajua mroho yako. Juu Biblia inasema hivi, utakapojua ukweli itakuweka huru. Ukweli inaweka mtu huru. Sasa unakia kutana na watu olie baseme kweli, banavize njo kazi. Sasa ile kazi unaivize, okay, c'est bon, unapata kazi. Kisha sasa ile kazi hautaikula na we na amani, uko na faida gani? Uko na faida gani? Bo tuseme sa vile huyu ndume mwenye iko nafanyia watu mabitu yenye na maana hapa msoko ya Kamagema, ndume wewe uko na faida gani kwa kufanyia batu bitu ya vile? Unatoteza mamako, unamwanga vitu vyake, unafanya nini? Aseme nifiske akutoa akupana njo franga kama ya nini, inakuwa ni komba. Unaanza piga batu makofi, unaanza na kuwisha batu, kuna bawisha ndume tunakuyua. Alors siku ziko mbele utapata cha mtema kuni. Nawaambia kama siku zenye ziko mbele utapata cha mtema kuni, mon frère. Tia kabumbu chini rafiki yangu. Unaona uko unatumika auone mbele, uko sa aveugle, uko sa kipofu, auone mbele, auone kama eske hivi vitu si vinaweza isha, hivi vitu vinaweza isha kesho, kesho yake vinaweza isha hivi vitu. Hivi vitu vinaweza isha. Alors na kama vinaweza isha, weye utakuwa wapi? Utakuwa wanani? Na niko nauliza bale ba cadre wanasema no, il faut tupate maposte, tuuishe batu me tupate poste. Okay, good. Unakuwa bourgmestre, inane binatoka binaisha, wewe batu batakuona aye mwele quartier yenye unaishi ndani. Batu batakuona aye, unakuwa ministre, unakuwa bourgmestre, unakuwa nani? Bo saa yenye lete tarudia, tutakuona aye juu tunayua kama we njo traître. Batoto yako biko banakula chakula yenye ulifanyia butraître. Tuambie sasa, weye tutakuona namuna gani kesho? Takuwa na shota batoto yako kidole, baba yenu ndio aliuishaka ba fulani. Unaona kama uko unapatia batoto yako futur ya mubaya, haujenge futur ya mzuri. Un Congolais doit aimer son pays. Inafaa tukuwe na ile upendo kwanza ya nchi yetu. Upenda nchi yako ndugu yangu. Unajikutana président mzima, président de la République, sa vile ule Joseph Kanambe Kabila, Joseph Kabila Kabange wanamuitaga bandugu yetu ya kule nje, ya kule ya bageni hapa wanamwita Joseph Kabila Kabange. Asi ni Joseph Kabila Kabange. Nanisikia yeye peke ana créer mouvement politique Yeye peke ana créer mabandi ya M23 na yeye peke anabasaidia. Kisha yeye anajiita kwamba iko sénateur en vie. Ah, mie njo Tshisekedi, mie njo gouvernement congolais, mina retire ile ma paiement yote enye anapataka. Na mi nalomba président mwetu, nalomba gouvernement, munisikie, mutoshe, munisikie vraiment, mutoshe prime na salaire ya Joseph Kabila. Donc kama anapataka 10 000 kumwezi, muikimbize, muitoshe, asipate hata 0 franc, parce que franga yote kunapata anaenda soutenir ma groupe d'armée juu ikipige iuwe bakongomani. Alors ce qui est vrai, inafaa kabisa kumkimbiza mbali sana, mbali sana. Ule ni mlozi wa Kongo na asirudi yake tena kwenye kiti. Mimi ni wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambao nimekuja kukupa moja kwa moja mazungumzo yetu ya leo, na nikikwambia kama M23 inaanza kimbia, banakuwa mu retour, donc banapiga pas de retour kutoka huku ngambo ya kazi, biko wanatoka Katana na Kabamba, biko wanashukia Kavumu, banarudia, banakuya maki nyingi sana, na wanasikia boga ya kuattaquer juu biko banaattaquer bana bapiga, banaattaquer bana bapiga, gisi banaattaquer bana bapiga, njo wanasema maraba leo atuta tena attaquer bazalendo nabo bakesa babatafute babatafute na biko na baona biko pale pale Kavumu, biko Kavumu, bazalendo biko Kavumu. Ile niko naambia ni kweli, bazalendo biko Kavumu na pale kwenye muko biko banabaona, batabattaquer aye tena. Nyie mufunge mizigo mwende, mpite mumai, mpite kama mtapita wapi, siyo. Lawrence Kenyuka uko wapi? Yaya kende lisusu yaka lisusu na Kavumu otala yaka kotala na Kavumu, banakwambia kama mamaiti zinashuka pale Kavumu ziko mingi sana, batoto banakufa. Lawrence Kenyuka, vous êtes en train de tuer les gens, ça c'est pas bien, hein? Vous tuez toujours, toujours vous tuez, mais un jour avenir itatupatiaka raison. Wandugu zangu Wakongomani na wadada wa Kikongomani, mali pote mlipo, tuombe Mungu anaanza fanya kazi. Mungu anaanza fanya kazi. Kabamba Katana, mimi nakwambia balisha toka bote, hakuna ta mfuzi ya kiboko. Donc nikwambia bote bamerudia nyuma. Bote banarudia nyuma. Niwaambie tu kama mambo inakuwa matata. Bacadre mutenda wapi? Ba bourgmestre enkoni mutenda wapi? Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ukikuwa rafiki ya msema bongo na utabakia msema bongo kabisa. Njo ile. Basi tuambie kama usiku njema, lakini acha tuwapatie neno la Mungu kidogo, ndugu zangu. Basi mulale leo na mmesikia utamu wa neno la Mungu. Si ni vile? Si ni vile? Kutoka 14 mstari wake wa 14 inasema nini? Kutoka 14 na mstari wake wa 14 na ine plutôt. Inasema hivi: wa Ejiputa hawa munaowaona hamutawaona tena. Haleluya. Wa Ejiputa hawa munaowaona hamutawaona tena. Soma pale utasikia. Yaani wale wa Egyptien, wale Farao na majeshi yake wote ambao munawaona leo hamtawaona tena, maana siku yao imefika mwisho.
Yaani nikwambie tu kwamba kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho wake. Sasa Farao wakati alitoteza watoto wa Israeli akawasumbua, lakini naye siku yake ilifika mwisho na alipata cha mtema kuni. Ndiyo kwa maana ninakwambia mama, kaka, dada unayekuwa hapa, usivunjike moyo kwa ajili ya nchi yako, lakini wewe.